Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na tupo katika afya asilia. Tunaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutufanikishia mambo yetu, lakini kupata elimu ambayo inatusaidia kuweza kujitambua miili yetu na kadhalika. Sasa leo katika afya ya uzazi najibu swali kati ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Je, kuna ukweli wowote wa chumvi ya mawe kupima ujauzito? Je, ni kweli chumvi inapima mimba au ipoje? Sasa kama na wewe umekuwa ukijiuliza swala namna hiyo ya kwamba imetokea umeshika ujauzito au unaanza kuhisi zile dalili za mimba, unasema da, sasa hapa nipime au nisipime? Unakuwa na wasiwasi fulani hivi, hata kwenda katika kituo cha afya kupima unaona ni issue. Sasa unatamani ujitambue. Sasa umepita pita humo ukasikia kwamba chumvi inasaidia katika hilo. Je, ni kweli? Sasa ukweli wake upo hivi, ni kweli chumvi ya mawe na mkojo ni vitu viwili ambavyo ukivichanganya vinaweza kudetect pregnancy, kutambua mimba. Kama hiyo mimba imetungwa, basi utafahamu kupitia mchanganyo wa vitu hivyo hapo viwili. Lakini mimba ambayo itaonekana kwa kipimo hiki ni sawasawa na vipimo vile vingine vyote, ni ile mimba ambayo ina wiki kuanzia 3 kwenda juu. Chini ya hapo wakati mwingine unaweza usipate matokeo sahihi, japokuwa kama utapima vizuri na ukafahamu vizuri, hata mimba ya wiki moja inaweza ikajulikana kupitia mchanganyiko wa vitu hivyo hapo viwili. Utatumiaje chumvi ya mawe ili mradi kupima mimba? Ni rahisi mno. Ukiamka pale asubuhi pale kabla hujanywa maji, kuna ule mkojo wa kwanza ule wa asubuhi ule, basi kojoa, alafu uweke katika kikopo ambacho kiko safi kidogo. Unapoweka mule, then chukua chumvi, weka hata katika kiganja ijae iwe ya kutosha kidogo, then mimina humo katika hiko kiwango cha mkojo ambacho umeweka. Unapomimina hapo kuna matokeo mawili ambayo utayaona. Tokeo la kwanza, mkojo ubaki vile vile bila ya kuona mabadiliko yoyote, na tokeo la pili utaona mkojo pale kwa juu kunajaa povu jingi sana isivyo kawaida. Kawaida mkojo unaweza ukatoka na povu la kawaida lile, lakini unapoongeza chumvi unashangaa kuona kwamba lile povu linaongezeka linakuwa kubwa sana. Sasa inapotokea hivyo, hayo ni matokeo mawili ambayo moja mimba ipo, nyingine mimba hamna. Wewe ambaye umeweka chumvi katika mkojo ukaona hakujabadilika kitu chochote, haujaona badiliko lolote, basi hapo mimba hamna. Na wewe ambaye mara baada ya kuweka chumvi ukaona povu jingi linatoka kwa juu, hiyo maana yake ni kwamba mimba ipo. Na chumvi gani nitumie nzuri, ya mawe au ya unga? Chumvi yoyote ile unaweza ukatumia kwa ajili ya kufanya kipimo hiki ambacho unajipima tu nyumbani kwako pale, unapata majibu mazuri, tena unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo chumvi ya mawe inaweza, au chumvi kiujumla inaweza kupima mimba katika misingi hiyo. Kama unayo utaona povu jingi, kama hamna hautaona kabisa. Hii ni moja ya njia rahisi sana ambayo ukiwa hapo nyumbani simple tu, unaenda toilet unajipima fresh na majibu unayapata, maisha yanaendelea. Lakini muda mwingine hautapata majibu mazuri kama kwanza umetumia mkojo ambao sio wa asubuhi. Umekula mavyakula huko ukachanganya changanya mavitu mingi, mchana umekula, jioni unasema sasa nataka nijipime mimba kwa kutumia mkojo, naenda na kojoa, hapo hautapata majibu sahihi. Lakini jambo la pili, yawezekana usipate majibu sahihi kama mimba itakuwa ni tofauti na muda ambao unahitajika.
Umeshiriki tendo leo, kesho unaenda kupima, nataka upate majibu. Sasa utakuwa utani. Kuna watu wakifanya tendo tu leo, kwa ile hofu na uoga tayari anaanza kuhisi kichefuchefu siku hiyo hiyo, asubuhi yake anaenda hospitali kupima, hebu nipime mimba bwana. Acha utani, hakuna mimba inayopimwa katika siku hizo. Lazima zipite kuanzia wiki 2, ndipo ukienda kupima utapata majibu ambayo ni sahihi. Nje ya hapo utapata majibu ya uongo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini pia nikukaribishe katika darasa zangu za WhatsApp kwa maana ya online. Pale kuna darasa la kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo ambaye unapenda kuifahamu lugha hiyo, basi nitafute WhatsApp, andika tu kujifunza Kiingereza, nitakupatia pale utaratibu. Na utaratibu, kuna darasa za aina mbili, kuna group la wengi na binafsi wewe na mwalimu. Group la wengi maana yake nawaunganisha katika group lenye wanafunzi wengi, then ninakuwa natuma masomo humo. Lakini binafsi unakuwa wewe na mimi, watu wawili, unajifunza, unaelimika, unauliza, na kubwa zaidi unapanga muda wako wa kusoma. Hata wewe usiku wa manane, mchana, tunasoma muda wote ule ambao wewe utakuwa free. Ada ni rahisi, grupu ni shilingi 10,000 ya Kitanzania kwa mwezi, na kozi hii ni miezi 3. Na kwa upande wa private, kwa maana binafsi, ada ni shilingi 25,000 kwa mwezi, na kozi yetu ni miezi 3. Lakini kuna wale ambao wanapenda short, kwa mfano wanataka ujifunze tu kwa wiki 2 au kwa mwezi mmoja huo umeelewa kila kitu, au kwa miezi 2, huko nako kuna gharama yake kulingana na hitaji lako. Kwa hilo utanitafuta kwa WhatsApp, utanieleza hitaji lako, then nitakupatia utaratibu. Lakini ukijiunga kwa siku ya leo hii ambayo umesikiliza hii video, ingia WhatsApp, andika ofa ya leo nimesikiliza. Ukiandika hivyo ofa ya leo nimesikiliza, kwa siku ya leo utalipia shilingi 20,000 tu kwa upande wa darasa binafsi kwa wewe ambaye unataka uanze leo. Na unaweza ukalipia miezi yote mitatu kwa hiyo ofa ya leo, au unaweza ukalipia mwezi mmoja hiyo 20,000, miezi inayofuata ukalipia ada ya kawaida. Kwa hiyo utachagua ni wewe, ulipie miezi yote uokoe 15,000, au ulipie mwezi mmoja, miezi miwili mingine uendelee na malipo ya kawaida. Hili ni darasa ambalo nimekuwa nikiliendesha kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Kwa hiyo wewe hautakuwa mwanafunzi wa kwanza wala wa mwisho. Karibu sana sana sana, lakini angalizo ni kwamba nitafute siku ile ambayo umeshajiandaa kuanza darasa. Hii ni kwa ajili ya kuepusha usumbufu. Yaani kuna mtu mwingine anakutafuta, mnahojiana wewe, mnaongea, kwambia sasa nitakuwa tayari mwezi wa 12 ndio nitaanza darasa. Sasa huo ni usumbufu, kero na mauzi pia. Kwa hiyo nitafute siku ambayo unahisi kabisa leo ni tayari nimejiandaa, nina kiasi changu cha ada, unakuja unalipia, unaanza kusoma. Kwa kusema hayo, asanteni na karibuni sana.